Hivi unavyopika ile sufuria ambayo unapikia labda maharage, unaunga maharage mchuzi, unajua kuna ile mchuzi kurukaruka, eh?
Ndio.
Uwezi ukaisafisha kidogo unapoileta kwenye hadhara ya watu ama mezani, iwe na usafi kidogo, ama maeneo ambayo ulikuwa unapikia pale, ukajaribu kuyaweka sawa katika mazingira ya usafi.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta labda unasonga ugali, unga ule umemwagikia pembeni pale, labda kwenye mtungi wako wa gesi unakuta mtungi wote umeenea madonge madonge ya ugali au umeenea unga ule, uwezi ukausafisha kidogo, sababu mwingine unakuta anamaliza kupika alafu kila kitu anaacha kama kilivyokuwa, yani akumbuki kwenda kusafisha pale.
Mhm. Mm. Mm. Sema hiyo ipo mo baba.
Mm.
Mm. Kuna watu yani kabisa kwenye swala zima la kupika jikoni, yani wao huwa hawajali.
Mm.
Sio kwamba hawajui kupika, wanajua kupika, wanapika tena vizuri, wapikaji wazuri sana.
Mm. Mm.
Lakini si wasafi.
Au ndo kujiamini sana, kwa sababu unajua mwingine akijiamini kwenye jambo lake
Mm. Ukijiamini sana ndo unakuwa hivyo.
kwamba mimi si najua kupika bwana, nani hata nanili mimi kitamu tu utakula tu.
Sasa ndo utopike kichafu. Ah, chakula tu mo baba, niambia umepika pale yani kwenye jiko hapa eleweki, si ndio?
Mm.
Kama ndo hata ulikuwa unatumia jiko la mkaa, yani wewe tena mpaka mkaa unazimika kwa sababu ya vile ile michuzi inayodondoka pale. Kila maana kila saa unasikia tu kama nani, jamani kuna nini kwa You know, unajua mkaa ukiwa unazimika, mijivu tu linatimka kila saa, jivu linatimka kitu gani?
Wakuta mm. Jivu linatimka. Mm.
Unaelewa? Haya, ukiwa unapika kwenye kuni ndo kabisa. Kwa nini tu usipende usafi?
Sasa
Kwa sababu kumbuka kile ni chakula.
kujiendekeza.
Unaenda kula. Mtu ni afya. Wewe tu mwenyewe pale haujisikii vibaya unapopika pale kitu kina vitu vinamwagika mwagika.
Sasa yeye si ndo nanili, yeye ndo anaona kawaida hiyo.
Tena umesema hii nimekumbuka, nimeona kwa nani?
Nani?
Nimeona kwa ndugu yetu nani yule Jike Shupa yule.
Jike Shupa ule kwenye video?
Yule kipindi kile yule alitoka na Numziwanda yule.
Ndio.
Nimeona alikuwa anapika mwenyewe, anasema anapika chakula cha bwana, chakula cha mume hiki. Tena mwenyewe mpaka anasema akija kwenu huko msimlishe chips huyu. Halagi chips huyu jamani, muangalie vyakula anavyopika hapa.
Anakula vitu hivi. Hapo kwenye kupika hapo Zura.
Ugali ndo kama hivyo, wali na nini.
Mm.
Pale alikuwa anapika wali sijui na kisamvu kile.
Mm.
Ule wali yani unajua sufuria zima limejaa wali pembeni. Yani mpaka unajiuliza du, alikuwa haoni?
Vurugu mechi yani. Na chini kamwaga mwaga.
Yani hapa kwenye jiko pale, yani hapa eleweki.
Alafu ndo anakuja kutonesha kwenye mitandao.
Yani vululu vululu.
Kwa nini mtu kama uwezi usitulie? Yaani kwa nini utuaminishe kwamba katika ambao kwamba na wewe umo wakati unaharibu? Unajua wana wanakuja
Afu umeenda kuposti unajua bora hata yani ndio maana nakwambia hivi, kama unajijua hivyo una hicho kilema, maana yake hicho kinakuwa kama kilema. Maana yake nimejaribu pia kuangalia katika nani zake zote anazopika pika, naona shughuli ni ile ile.
Mm. Ni vile vile.
Ni vile vile.
Na kakomaa anazidi kutuaminisha.
Na anaposti tu na vitu kama hivyo. Naona labda ameamua mwenyewe ndo style yake.
Sasa huyo anayekwenda kula hali ikoje?
Labda au ameamua kutupa uhalisia wake ndio huo.
Mimi naona nimekumbuka zo tunapoteza muda, kumbe mtu anaitwa Jike Shupa.
Kwa hiyo ameamua kutupa uhalisia wake.
Uone kama tutakaa sana.
Na sasa wapo ambao pia si Jike Shupa peke yake tunapozungumza hivi, wapo pia wengine ambao pia wana tabia kama hizo hizo.
Ambao mpaka leo hii ingiatoka.
Usafi wameshindwa.
Au zuu turudi kwenye swala zima la malezi. Nyumbani pia mtu alipotoka.
Kwa sababu mimi nakumbuka wakati unajifunza kupika, kitu cha kwanza kabisa kama ni mama amekaa pembeni pale na anakusimamia na kuangalia ugali au mwagi hapo.
Mm.
Mtoto wa kike, nani amekwambia mtoto wa kike unasonga ugali huku unamwagika chini?
Mm. Unamwaga mwaga.
Unamwagaje ugali chini?
Mm.
Unaelewa eh?
Wengine wanamwaga ugali chini.
Au unapika chakula unabonda bonda sufuria pa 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 pa.
Mm.
Ile unageuza unafanya hivi.
Unaipa mkongoto.
Unaulizwa, haya sufuria hiyo imekukosea nini?
Sufuria inakula mkongoto mpaka unavunja mwiko.
Una wakati nyanya zile unazilazimisha unazibonda bonda. Mapishi hayo ya wapi?
Hapo kuna wengine unajua unaponda ponda wewe.
Maana unaulizwa hayo mapishi ya wapi? Ya kubonda bonda nyanya.
Ita kide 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 kide.
Nyanya ziache zitaiva zenyewe.
Na hao unakuta hata lile jiko la udongo unakuta limetumbukia kwa sababu ya kubonda bonda.
Ah, sana.
Unakuta sufuria chini huku
Siku mbili ukutani nalo. Ndo kwenye gesi tena.
imetelemka. Ah, kwenye gesi unapondaje pondaje tu?
Sasa unakuta mtu ndo hivyo tena akabonda bonda tena ndo kila muda wote.
Mpaka kwenye gesi mtu anakomaa.
Ala. Hey.
Wewe tena atatufanya na nini tena? Yaani unakulaje kitu kilichopewa mkongoto?
Bwana.
Kilichopewa.